Baadhi ya wanaharakati hapa Zanzibar, na nimeona wengine wameshafungua kesi huko nanio mahakama ya Afrika Mashariki wakihoji kuhusu muungano, lakini wao wanasema kwamba muungano ni beta zaidi kuliko hii katiba mpya. Nyinyi mnadai katiba mpya. Natamani kujua kwako, kati ya muungano na katiba mpya nini ni bora kwanza, cha kuanza cha kukipigania zaidi? Na una katika swala la muungano pia ni vitu gani ambavyo unataka vibadilike kwenye katiba ambavyo vinavyohusiana na huo muungano wenyewe?
Kwanza nadhani haya mambo mawili hatuwezi tukayatenganisha. Na ndio sababu Wazanzibari walishiriki katika mjadala wa katiba mpya kwa hamasa kubwa sana kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2014, mjadala ule ulipotekwa nyara na CCM baada ya kuona kwamba wananchi wanachokitaka ni tofauti na matakwa ya Chama cha Mapinduzi na ubinafsi wao ambao wamekuwa wanao. Lakini nikiri jambo moja, mtakumbuka kwamba wakati ule wa mjadala wa katiba wako watu, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa wanaounga mkono hoja ile. Miongoni mwao alikuwa ni aliyekuwa mwanasheria mkuu wa kwanza Mwafrika wa Tanganyika, jaji mstaafu Mark Bomani, aliyesema kwamba kwa sababu swala la muungano linaonekana ndio linaloleta mvutano mkubwa zaidi katika katiba. Na nadhani tuliona hata katika bunge la katiba kwamba swala la muungano ndio ambalo lilizua hamasa kubwa zaidi. Kwa hivyo ilipendekezwa wakati ule, na mimi nilikuwa nadhani swala la msingi kwamba pengine kabla ya kuzungumza namna gani katiba mpya iwe, tulipaswa kwanza kuresolve, tulipaswa kwanza kulimaliza swala la muungano kwa kutaka maoni ya wananchi moja kwa moja. Kwa hivyo jaji mstaafu Mark Bomani kwa mfano, nakumbuka kupitia kongamano ambalo lilifanyika hapa Zanzibar, yeye alipendekeza na baadaye pia akaandika makala katika gazeti moja maarufu kwamba yeye anapendekeza kwanza ifanyike kura ya maoni, waulizwe Wazanzibari peke yao na Watanganyika peke yao, na ile karatasi ya kura ya maoni iwe na maswali alipendekeza yeye mawili, kwamba la kwanza, je, unautaka muungano ama hutaki muungano? La pili, ikiwa unataka kuendelea na muungano, unapendelea muungano wa muundo gani? Na akapendekeza wananchi wapewe option, wanataka muungano wa serikali moja, wa serikali mbili, wa serikali tatu au wa mkataba. Sasa maoni ya wananchi wa Tanganyika na Zanzibar yawe ndio msingi wa kulimaliza swala la muungano, na kwa hivyo hata katiba ya Jamhuri ya Muungano iwe imetokana na mawazo yatakayokusanywa na wananchi kutoka katika kura za maoni zile. Kwa hivyo ilikuwa ni wazo jema ambalo lilitolewa wakati ule likapuuzwa, na matokeo yake kama ilivyoaminiwa kwamba kwa sababu CCM haikuwa tayari si tu kwa kura ya maoni, lakini hata yale maoni ambayo yalitolewa na wananchi na kama ambayo yalifanywa kazi na tume ya Jaji Warioba ambayo yalikuwa ndio msingi wa pendekezo lao la kubadilisha mfumo wa muungano kutoka muungano wa serikali mbili kwenda katika shirikisho la muungano wa serikali tatu, pia waliyakataa katika bunge maalum la katiba, na kama mnavyokumbuka nyote, ikawa ndio chanzo cha kuondoka mwafaka baina ya wajumbe wa bunge maalum la katiba na kuvurugika mfumo ule. Kwa hivyo ukiniuliza mimi, nasema haya mawili hawezi kuyatenganisha. Tunahitaji kuandika katiba mpya, lakini tunahitaji kuandika katiba mpya baada ya kujua maoni ya wananchi wa Zanzibar na Tanganyika kuhusiana na muungano.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.